Wakati Mheshimiwa Mbowe pamoja na Esther Matiko wakiwa wameshinda rufaa dhidi ya DPP na wakarudishwa mahabusu, basi leo aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais pamoja mwaka 2015 Edward Lowassa pamoja na waziri mkuu wa zamani wa Tanzania ameweza kutangaza kurudi CCM kutoka kwenye chama, kuhama kutoka chama cha Chadema na kwenda CCM. Na ishu hiyo hapo imetokea siku ya leo ambapo kumekuwa na video ina trend sana mitandaoni ikimuonyesha Edward Lowassa akiwa eneo ambalo linasadikika kuwa ni Lumumba au sehemu yote ambapo kuna ofisi za chama cha CCM, ambapo imeonyesha akiwa mbele pale na akiwa anarudishwa, kukiwa na shamra shamra za kumrudisha au za kumkaribisha tena kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho aliondoka na baadaye kuweza kupata nafasi ya kupitishwa kwenye kura za maoni za mwaka 2015 kupitia chama cha Chadema, na ambapo katika uchaguzi huo uliofanyika Oktoba 25 hakuweza kupita kuwa rais wa Tanzania, na badala yake John Pombe Magufuli aliweza kushinda kwa kura zaidi alizozipata yeye Lowassa. Kwa hiyo habari hii hapa imewashtua watu wengi sana kwenye mitandao ambapo hawakutegemea, kwa sababu ukizingatia mwaka 2020 unakaribia na watu wengi walidhani kwamba Edward Lowassa angeweza kusimama tena kwenye kiti hicho cha kugombea kiti cha urais kupitia tiketi ya Chadema, na badala yake amerudi tena CCM. Sasa watu wanajiuliza, je, ataingia tena kwenye mchakato wa kura za maoni kwenye Chama cha Mapinduzi au inakuwaje tena, au kuna cheo gani tena, au bunge au waziri na vitu kama hivyo? Bado majibu hayajapatikana kwa sababu issue hiyo imetokea hivi sasa hivi na bado inaendelea kutrend sana kwenye mitandao, na taarifa zaidi zitakujia kutoka hapa Bongo Fasta.